Kushiriki katika tukio hili muhimu la kuruhusu treni ya kwanza ya majaribio kwa njia ya reli ya kisasa ya SGR kutoka Dar es Salaam mpaka makao makuu ya nchi Dodoma. Aidha, na kipekee na kwa unyenyekevu mkubwa nikushukuru sana wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii siku ya leo. Tunakushukuru sana. Tunafahamu na majukumu mengi, na hata ukitoka hapa utaenda kufanya jukumu lingine pale bandarini, sekta yetu ya uchukuzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi, lakini pia kutumia nafasi hii kwa niaba yake na wizara nzima na watendaji wote kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Makamu wa Rais Mheshimiwa Daktari Philip Mpango. Nikushukuru wewe mwenyewe Waziri Mkuu wetu pamoja na Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati kwa maelekezo, miongozo pamoja na kutuamini sisi wasaidizi wenu kwa maana ya wizara sambamba na utendaji wa shirika ili kutupa nafasi ya kuendelea kufanya kazi hiyo. Tanzania wa wizara pamoja na shirika letu tumejipanga kuhakikisha kwamba ifikapo mwezi Julai 2024 huduma za usafiri wa treni za abiria za SGR zinaanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika uchukuzi ndiyo mishipa ya damu katika taifa lolote, na serikali hii imefanya makubwa katika sekta hii, kwa maana ya kwanza kujenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, na kutoka Kigoma tunaelekea mpaka Msongati, na kutoka Tabora tunakwenda mpaka Mwanza. Lakini pia tupo kwenye mazungumzo ya kutoka Dar es Salaam mpaka Pilimposhi Zambia, kilomita 1860, ambao ni kuboresha upya Tazara. Kama haitoshi, Mheshimiwa Waziri, hili haliendi peke yake kwa sababu ni integrated, vinahusiana. Tunafanya maboresho makubwa bandari ya Dar es Salaam. Tumeanza kuboresha gati namba 1 mpaka namba 7, gati namba 8 mpaka 11, na mipango ni kuendelea 12 mpaka 17 na kadhalika. Na hili haliendi peke yake, linakwenda sambamba na kufanya maboresho ya bandari ya Bagamoyo, linakwenda sambamba na kujenga matenki ya mafuta karibu lita 420,000 ambao tumesha saini mkataba wa bilioni 680 katika bandari ya Dar es Salaam. Na kama haitoshi, kwenye upande wa bandari tumeshaanza mchakato wa kujenga bandari kubwa mkoani Mtwara ambayo maalum itakuwa inabeba makaa ya mawe kutoka mikoa ya Ruvuma pamoja na Njombe kwa ajili ya kusafirisha dirty cargo. Na kama haitoshi, tayari mkandarasi yuko site bandari ya Mbamba Bay kule Nyasa. Kama haitoshi, tunafanya maboresho ya bandari kubwa tatu katika ziwa Victoria, Kemondo, Bukoba pamoja na North Mwanza. Hii ni kwenye upande wa bandari, na inakwenda sambamba na uwekezaji mkubwa wa vitendea kazi katika maji. Tunajenga kiwanda cha kihistoria cha kujenga na kukarabati meli pale Ziwa Tanganyika. Lakini tunajenga meli kubwa mbili za kubeba mizigo, kwa sababu tunapotoa mizigo hapa Dar es Salaam tumeboresha meli, tumeboresha reli. Ikifika pale kwenye ziwa Tanganyika lazima tuwe na usafiri wa uhakika wa kusafirishia ng'ambo ya pili. Hivyo tunajenga meli kubwa ziwa Tanganyika, tunajenga meli kubwa ziwa Victoria, sambamba meli yetu iliyosubiriwa kwa muda mrefu na wakazi wa kanda ya ziwa MV Mwanza. Lakini hiyo pia inakwenda sambamba na kukarabati meli mbalimbali ikiwemo MV Liemba kule ziwa Tanganyika. Haya yote kwa umoja wake ndio package muhimu katika kuhakikisha kwamba dhana nzima ya usafirishaji inakwenda kuwa na tija katika taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipekee tunaomba tufikie shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kudumisha muungano huu ambao leo umebadilisha historia ya Tanzania katika sekta ya uchukuzi. Kupitia majaribio haya, treni ya kisasa kwanza inayotumia nishati ya umeme Afrika Mashariki. Wizara ya Uchukuzi inaahidi kuendelea kusimamia shirika la reli katika utekelezaji wa majukumu yake, ikiwemo kukamilisha ujenzi ya kiwango cha kimataifa Kuanzia Makutupora hadi Mwanza na Kigoma, ili wananchi waweze kunufaika na huduma ya usafiri wa haraka na wa uhakika. Tumeamua kuanza na majaribio muhimu. Tumeamua kuanza majaribio haya na kundi muhimu katika taifa letu. Kundi hilo la viongozi wa dini. Mtu atauliza ni kwa nini viongozi wa dini? Taifa letu ni taifa la wacha Mungu, taifa linaloanza na Mungu kwenye kila kitu. Hivyo mkuu wa mkoa amesema hawa ni mabalozi wetu, lakini sisi tumechagua viongozi wa dini. Moja, wabariki kazi hii. Mbili, waiombee safari hii. Lakini tatu, wafikishe ujumbe huu kwa waumini. Kiamini kupitia wao taifa linabaki salama. Yapo mataifa yanachagua makundi mengine, lakini sisi tumechagua viongozi wa dini. Tunawaomba kabla ya kuanza safari yetu, basi mtufanyie kazi moja muhimu ya kutuombea rasmi.